Crazy Rocket now available on PMBet.
Nyota wa Singida Black Stars, tunayo mengi ya kuzungumza kuhusiana na yeye, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa Singida Black Stars. Hongera kwao, wamefuzu hatua ya makundi katika michuano ya CAF na tunazungumza naye hapa, lakini kuambia PMBet ndio mchongo mjini. Kisha kwamba unajisajili kupitia pmbet.co.tz. Unapenda michezo ya kasino, unapenda michezo kubashiri, utaipata huko, magari yanazidi kutoka. Nipo na Petro Mzigu, mimi naitwa Kaina. Karibu tuzungumze na Kibabage. Kibabage, mambo vipi?
Mambo
Tumegongana.
tumegonga. Ah, wewe tena kauli.
Anza wewe.
Haya, okay. Haya, sawa.
Nini?
Ehe.
Chagua kauli wewe.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Niambie.
Yaani hapa kama mimi ndo wewe ndo. Sawa.
Naweza kuongea tena.
Au ndo unataka uni interview mimi?
Naanzia wapi sasa ndo shida.
Sio kipaji chako kingine hiki tofauti na miguu kuitumia vizuri.
Michezo ya shule hiyo.
Michezo ya shule?
Hiyo kama umesoma nini ndio.
Ah bwana, hamna. Hiyo unasema tu ile passion tu inayo.
Wangekuwepo wengi basi waandishi kama ingekuwa passion. Kama ingeshika maiki. Mbona mnashika wachache?
Wapo wengi. Wewe unasema kuna waandishi wengi.
Sina maana maswali ya ovyo.
Kweli.
Ila michezo ya shule.
Kutokana na michezo ya shule. Kwa hiyo kipaji chako kingine tofauti na mpira ni nini?
Da, mimi mpira sina option nyingine.
Hauna kitu kingine?
Mimi maisha yangu mpira.
Hamna hata kitu ambacho unapenda kufanya tofauti na mpira?
Ah, kufanya.
Inaweza siwe kipaji lakini unakipenda sana.
Kuangalia movie.
Hiki kwa kipaji. Kuangalia movie.
Ah, basi.
Basi. Sawa bwana, hongera.
Asante sana. Naongea na wewe pia sababu si Mtanzania.
Kwa nini? Mimi sipendi movie.
Ah, sawa. Sawa.
Sawa, Nixon, tuzungumzie Singida Black Stars. Hongereni kwanza kwa hatua kubwa ambayo mmeipiga. Nyinyi kama wachezaji, ni furaha kiasi gani mnajisikia?
Ah, kwanza tunajisikia poa kwa sababu tumeingia group stage, afu na ukiangalia timu ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa kidogo proud kwa kila mchezaji, afu na kuweka historia kwenye timu na kwenye nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameipandisha Singida hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, ni furaha kiasi gani kwa Nixon?
Ah, dream come true siku zote, na kila mtu tunaishi kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo inapotimia ndoto yako unamshukuru Mungu. Kwa hiyo pia moja ya ndoto yangu ilikuwepo, kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kutimiza ndoto yangu.
Mlikuwa mnawaza siku moja itakuwa hivi?
Of course kwa tunawaza kwa sababu ukiangalia tunaanza pre-season ile tumekutana tofauti tofauti, yani unajua timu ngeni mpya, sio ngeni timu yani ni kwa muda huo watu tofauti tofauti, afu na kocha mpya. Kwa hiyo kuangalia sasa jinsi ya kuivusha timu kwenda stage kama hii, ujue ni process. Ni process. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, japo ilikuwa nia yetu, ila na Mungu pia akatenda mema yake.
Kwako sio mara ya kwanza, pengine unaweza ukasema Nixon ana furaha kiasi kile kwa sababu wengine wanafurahi ndo mara yao ya kwanza kuingia, au na wewe ni same same?
Mimi sio muongo, ni same same. Mimi mashindano haya ni sio muongo.
Kweli?
Sijawahi kucheza mashindano haya.
Hujawahi kucheza, lakini kwa Young Africa ambayo ilikuwa ina
Hata kushiriki. Ilikuwepo Yanga, nilivyoenda Yanga mimi, Yanga na walikuwa ule msimu wametoka kucheza finali. Kwa sasa msimu uliofuata mimi nimekuja, tulisha robo finali.
oh ya mm. Ndio.
Tulisha robo finali, msimu uliofuata Champions League tukawa tumetolewa.
Wewe mwenyewe unafurahi kweli kweli.
Kwa hiyo ukicheza huku na huku, kwa hiyo ni moja ya historia ya maisha yako. Hata kipo kuwazungumzia wakina SK, kwa watoto wengine, kipo cha kuwazungumzia baba alicheza mpira, umecheza mpira level gani?
Bwana, kuna sehemu ya urithi yani wa story.
Lazima kuna muda utafika tu, yaani kuna muda utafika ushanyosha miguu hivi kwamba ni huwezi kufanya chochote. Yaani sasa wewe ni kukaa, wewe kufanya mambo mengine, masuala ya mpira tena baki tu kuangalia, kuwa mshauri tu.
Ushajimalizia mbali.
Hiyo ipo. Otherwise labda Mwenyezi Mungu atuchukue tukiwa bado na umri mdogo. Ila kama tutafanikiwa kufika huko mbele zaidi, ni moja ya historia tu, kama nilicheza mashindano fulani mwaka fulani, nilifika stage fulani, niliweka historia bahati fulani ya Singida.
Inshallah utakuwepo.
Niliweka historia kufikisha group stage mashindano haya, uongo.
Kwa tena chini ya Mwalimu Miguel Gamondi. Ni mwalimu wa namna gani na unahisi pengine imesaidia kwa kiasi gani? Nyinyi kama wachezaji mwasaidia vipi?
Gamondi kwa mwanangu mimi bwana, mimi kwangu mimi kocha bora.
Una makocha bora wangapi ambao unaye anaingia kwenye listi? Listi yako makocha bora. Maana umesema kocha bora.
Kwangu mimi yani yeye katika makocha bora naye yupo. Wapo wengi wamenifundisha makocha bora. Yeye katika list ya makocha bora Gamondi lazima nimweke.
Kwenye top 3 yupo.
Yupo.
Namba ngapi hapo nachukua?
Wewe jua yupo.
Unataka kujua wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ila yupo. Ni kocha ambaye hata ungeona Yanga ile alivyokuwepo alifikisha sehemu nzuri tu.
Ndio.
Msimu uliokuja ndo kawa na up and downs nyingi, ndio ikatokea pale, ndio akaja kaondokaga, amerudi tena huku, akakutana na timu kaitengeneza, kafanikiwa kuipeleka timu group stage.
Alishawahi mlivyokutana, alishawahi kukwambia chochote binafsi labda namna anavyokutazama, namna ambavyo mnavyokuwepo kwenye mazoezi?
Yeah, tunaongea mengi tu. Yule tunaongea mengi tu. Kikubwa tu hard work.
Ndio anavyosemaga.
Basi.
Ndio.
Kila kitu ukiwa na hard work, kila kitu kitajielezea tu chenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu mimi bwana yule mimi ni kocha bora yani. Sitaki kumzungumzia sana, yeye ni kocha bora. Sababu yani nimekutana naye katika situation zote muhimu muhimu za mafanikio yangu makubwa ya mpira nipo naye. Yeah.
Nixon, mimi kuna kitu nataka tuzungumzie nje kabisa ya labda ya football kuhusiana nayo. Kuna kitu najiulizaga kuhusiana na hii tattoo yako hapo. Huyu ni wewe, ni mwanao ama ni nani?
Huyu bwana huyu binti yangu.
Huyu ni binti yako?
Alipokuwa mdogo siku ya yani kama siku 5 sijui hivi. Ndio nichora hapa. Siku alipozaliwa hapa nikamchora.
Ulienda naye kwa mchoraji au ulipeleka picha?
No, picha tu, picha tu.
Na ni yeye kabisa.
Yeye kabisa.
Roho hii ulisema uwe na sasa ukipata mtoto mwingine na mwingine na mwingine.
Nitachora mwili mzima mpaka utakapoisha.
Usitaki kuniambia utakuwa na tattoo za watoto wako ule wote.
Napenda sababu napenda.
Tofauti na tattoo hiyo, tattoo gani nyingine ambayo unaipenda sana na uliichora kwa hisia?
Hii hapa ya mamangu.
Soni. Jamani, ni kweli ni picha kabisa. Hii na ulipeleka picha kwa mchoraji.
Eh.
Ni bi mkubwa kabisa huyo. Kwa ukasema lazima kwenye mwili wangu yani niwe navyo hivi vitu.
Tatu hisia, tatu kitu kupenda. Kwa hiyo unafanya kile kitu ambacho unajua unakipenda na unakitaka, akimbuguzi mtu unafanya.
Na yeye kuona alifurahi sana.
Sana. Japo aliniambia hapendi tattoo, nikamwambia mama inabidi upende.
Sema yataki mambo ya tattoo.
Hapendi.
Wale wanaosema tattoo ni uhuni labda.
Kila mtu aamini anachokiamini. Basi simple tu. Anaamini uone, mwache amini, wasiamini. Yaani kila mtu aamini anachokiamini. Sababu sisi sote tupo duniani hapa.
Kuna muda una misigi washikaji zako kina Jobu, Sheri.
Na miss wanangu.
Una misigi nini sana kutoka kwao yani? Maana na mimi mnakutana lakini kuna ile kuwa wote kwenye mazoezi, kambini.
Wale watu wa makuzi sana, masiala sana. Masiala wameweka mbele kuliko serious.
Jana ametupia jana kapteni.
Akafunga nakwambia.
Hujasumbuliwa kweli?
Naogopa hata kumpiga simu.
Hujaongea naye?
Naogopa hata ukimpiga simu hapo utasikia mdomo.
Kamdomo.
Kataanza mdomo. Ndio maana nimekaa kimya. Jana mimi kila nikitafuta nafasi na mimi nifunge basi nimekosa.
Katupia katupia.
Nikasema do.
Kwa ulikuwa unataka kufanya comeback naye wewe ulipize.
Imeshindikana basi tena.
Basi tena.
Kikubwa tumefuzu wote.
Naye atajiita fungaji la CAF.
Mimi nitajiita fungaji la group stage.
Bwana
Tutakutana group stage.
Niki, kuna picha ambazo huwa tunaziona za zamani sana, wewe Kibwana, Msheri Diki. Kwako hii inakupa hisia gani kuona washikaji ambao umetoka nao chini na kuwa nao pamoja kwenye stage ya nchi ya Afrika mpaka dunia kwa ujumla?
Mimi kwa upande wangu bwana, hii kwani katika watu ambao naweza nikasema yani sio nitumie lugha gani yani watu ambao nikasema wanani inspire kwa kazi yangu ya mpira wa miguu ni wanangu hawa watatu. Na imani mimi namuinspire Kibwana, Kibwana atamuinspire Jobu, Jobu atamuinspire Msheli, Msheli ataniinspire mimi. Yani sisi tunashika wote tunataka kila mtu anamuinspire mwenzie. Kwa kila mtu anataka kuwa top, yani kwa kila mtu ahakikishe adrop ashuki pale kupitia kazi yetu hii Ya mpira. Alafu kiangalia tangu tupo wadogo tumekuwa wote hivyo hivyo mpaka sasa hivi tupo wote. Ya, na tuje kukwazana, tuje kugombana hata kwa bahati mbaya,
Hamjawahi kugombana hata kupishana maneno?
hata siku moja. Toga tunaambianaga tu ukweli.
Yaani nyinyi mnaachana tu ukweli.
Tunaachana tu ukweli alafu yaani hamna kununa.
Ila ile kununa hivi.
Ukinuna sasa unaweza kuingia ndani. Kanuna tu kakausha. Kwa siku unaweza ukataniwa, unajua. Unaweza kukuta mtu mmoja mtu kununa.
Lazima yupo huyo mtu.
Yupo huo ukimtania sana ananuna yani, ananuna tena ndani ajifungia mlango.
Nani? Kapteni. Kapteni.
Aongei na mtu.
Tukio gani ambalo hauwezi kuja kulisahau miongoni mwenu nyinyi? Yaani tukio ambalo huwezi kuja kulisahau, kila siku huwa unalikumbuka zaidi miongoni mwenu katika safari yenu ya mpira mpaka hivi sasa.
Kwa yapo mengi. Yako mengi sana. Yetu mimi naweza nikasema tukio muhimu zaidi ambalo naweza sema ni kubwa, sababu ni ndoto yetu ilikuwa ni kubwa.
Lakini si la kumbukumbu.
Kuna siku tulikutana national team senior, sio under, senior, tukiwa wote wanne.
Yaani wote mliitwa kwa pamoja.
Wote tulikuwepo wanne, tulikuwepo.
Mlifurahi naashiria yani.
Alafu tukio jingine tulikutana, kuna mechi moja tu. Ile mechi gani? Ilikuwa tunacheza na Dodoma ya ligi ile.
Ya ligi.
Kitu kama na Dodoma ile. Ya, kitu kama na Dodoma hivi ilikuwa. Tulianza wote wanne Yanga.
Wote kwenye kikosi cha kwanza.
Tulianza.
Wewe mechi moja Msheri alikuwa amefanya CFC moja ya matata, ilikuwa Zanzibar, sikumbuki mechi gani. Ila mlienda mpaka mkadi mkamnalia, yani analia yani.
Zanzibar. Analia. Ile ile.
Msheri chozi inamtoka. Hiyo inaonyesha kwamba
Hiyo usikate tamaa tu, ile sema kama tuna darasa, sababu huwezi, yani past is past siku zote. Yani iliyopita amepita, huwezi kuyabadilisha yani. Namna anayejua ya kesho.
Ndio.
Wewe hujui, mimi sijui.
Ndio. Sawa. Nickson, kuna story moja niliwahi kusikia, mimi nataka nisikie kutoka kwako. Issue ya Kibwana. Aliwahi kufanya vituko ni vingi vya Kibwana. Nahisi na mwenyewe unajua, lakini nilisikia story tu kwamba Kibwana huwa alishawahi alipopanda ndege akapewa tishu, akapewa na maji akala hadi tishu. Wewe kitu gani cha Kibwana na wengine ambao unakikumbuka?
Alifanya hilo tukio bwana, alifanya mambo ya aibu Kibwana.
Ilikuwaje kwanza? Nahisi
Hiyo ndipo timu ya vijana hiyo under 17 Serengeti Boys Ndio tunaenda India.
ndio.
Ndio safari yetu ya kwanza kupanda ndege yani. Hata mimi mwenyewe ndio yani ya kwanza.
Wote ilikuwa mara ya kwanza.
Sasa unajua Mluguru yule bwana yule akubaliki kushindwa. Sasa watu wamekaa kwenye, unajua kukaa kwenye ndege hivi, kuna mtu anapita hudumu pale, ataleta vinywaji, kuna mtu ataleta chakula nini. Sasa kuna muda umekuja muda wa chakula pale umekaa. Sasa inabidi kwanza utulie kwanza, uangalie nini kinachoendelea kwanza, hata uangalie hata mtu mwingine hivi anafanya nini ili ufanye usije.
Uige.
Ehe. Sasa mwanetu bwana kaona tishu fulani ile kama zile za kunawia mikono zile, kama zina maji maji zinanukia nukia vizuri zile.
Wipes hizo.
Jamaa akataka kuikata ile.
Usiniambie.
Weka mdomoni.
Alikuwa anakula.
Watu wakamsema, tishu hiyo. Akafanya hivi akakausha tu. Watu wakasema
Alifanya kama nilikuwa sitaki kufanya hivyo.
watu imekuwaje tena? Kibwana bwana ni mtu poa sana, sema da ana matatizo mengi sana.
Matatizo gani sasa jamaa?
Kibwana ana shida ya akili.
Shida ya akili.
Yaani Kibwana masiala sana. Haya masiala ni ana masiala mpaka apitiliza.
Sawa, ila mwaneno kaoa mmoja na yeye kuoa vipi?
Kuoa ni jambo la heri, tunamtakia kila la heri katika majukumu yake ya ndoa. Sisi tupo nyuma yake, tunamsapoti na Mwenyezi Mungu amfanyie kila lenye heri katika familia yake.
Ila mlimshauri nini kabla alivyoambia naenda kuoa? Nyinyi sema ukweli kibabake, kwamba naenda kuoa.
Kwa maamuzi ya mtu. Mimi kuniambia bwana nataka kuoa, una fresh tu oa. Sababu mimi siwezi kusema kwamba nijue nianze kukushauri. Sijui umejipanga nini, si unajua.
Bwana bwana, tusije tu kwamba tujakwambia ndoa ngumu bwana.
Nini? Na mimi naweza nikakwambia afu mwisho wa siku labda ukaenda kukaa barama mtu huko. Unajua ile kana imekuwaje tena?
Mchezaji, mwisho kabisa, mashabiki unawaambia nini? Kwa sababu Singida wakiangalia aina ya kikosi mlichonacho, hata matarajio yao yanakuwa makubwa kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa.
Kwa mashabiki wa Singida Black Star waendelee kuisupport kwa sababu mpaka muda huu tulipofikia hapa, na imani kwa mioyo yao, sababu tunaona wanatusupport, watu wengi wanaipenda timu. Kama jana sitoshinda jana niliona kabisa da, sisi nchi yetu nchi ya mpira unajua. Watu wanapenda mpira, afu jana tulifungwa goli, kwanza kupata goli. Da, mashabiki walitupa sana hope. Walishangilia sana. Yaani najua pale kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga pale. Unaona, ila wote wakawa
Unaipenda shabiki ya Singida.
wanatusupport, goli tukipata wanaimba kabisa. Hivi vitu mimi nishavizoea Yanga ujue ile. Bado moja, bado moja.
Una miss kuna muda.
Ila jana nikaa nimeviona tena nikasema da, sisi nchi yetu tuna matatizo yetu tu, ila sisi ni nchi ya mpira. Yaani una upendo fulani hivi kwenye football upo. Sema tu mambo mengine madogo madogo tu ambayo ya kibinadamu, unajua. Kwa hiyo yani waendelee kuisupport timu yao na imani kwamba tulipofika tumefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na huko tunapoenda pia Mwenyezi Mungu atakuwa nasi. Tutafanya vizuri.
Shukrani.
Asante sana.